To Lamu and speak to my colleague Francis Mtalaki. Francis, thank you for joining us. Lamu has also experienced another heated race, and this one is between Fahim Yasin Twaha and the incumbent governor Issa Timamy. And just looking at the numbers so far by IEBC, the provisional results, we're seeing not too much of a big difference between the votes. We're just basically talking about maybe 300 difference in the first and the second. What are the reactions on the ground in regards to this? And are we waiting for any more tallying on the ground?
Naja.
Well, good morning, Betty. From Lamu here, the race seems to be very tight with regard to the gubernatorial race. And given that this county is one of the counties that has the least registered number of voters, probably that could be the main reason. But currently I'm outside the county commissioner's office here in Lamu, and as you can see, if I can be able to show some of the pictures for our viewers, some of the business are continuing to conduct their business very in a very okay manner. And here, these are some of the speedboats that are usually used to ferry the locals here from here to Manda Airport and heading to Mokowe area. But we understand that the tallying is still continuing because some of the results from Mokowe area have not yet arrived here at the tallying center. And probably maybe to get the mood of the residents, I can be able to speak to some of the residents here. Mzee, jina lako labda utueleze ni wewe ni nani, alafu mazingira yako vipi hapa kiusalama hapa Lamu?
Maulid Muhammad. Tunashukuru sana Lamu kwa kuamka vizuri. Jina langu ni Maulid Muhammad Omar, mkazi wa Lamu upande wa Mkomani. Lakini tunashukuru sana kuanzia juzi jana mpaka leo asubuhi tumeamka na amani kabisa, amani kabisa. Kila mmoja ako na kwenye shughuli zake za kazi, kila mmoja anaendelea na maisha yake. Hatuna wasiwasi wowote wala hatuna problem zozote ambazo kwa mpaka sasa hivi zimetokea. Na cha kufurahisha zaidi, kama sisi makapteni wa boti tunaendelea na kazi zetu za maboti, mwenye kwenda Shela, mwenye kwenda Mokowe, mwenye kwenda visiwani, hakuna tatizo lolote ambalo kuwaliko.
Labda tupe pia masuala ya usalama hapa kuko vipi kwa katika masuala ya usalama, ikizingatiwa kwamba eneo hili limekuwa na tatizo la usalama.
Yaani kusema kweli, tatizo la usalama linaonekana si hapa Lamu town. Ili tatizo la usalama linaonekana sehemu za barabarani, wakati wa kwenda sehemu za Mombasa, unavuka barabara hiyo huko ndio kidogo kuna rabsha za hapa na pale, sio wakati wowote, ni time ambazo kwa zinatokea bahati mbaya. Yeah.
Asante sana. Well, Betty, you have it from the residents saying that the situation is come here, and the donkey business, I can be able to spot a number of them that is being conducted here, which is very famous in this town of Lamu. And tourists, I can be able to spot a number of tourists from this region, meaning that the tourists are still streaming and some of them moving out of this county of Lamu. Betty.
All right, thank you very much, Francis Mtalaki. At least we are getting some activity from Lamu, as he mentions that we still have quite a number of tourists who are touring the coastal town of Lamu.